Mkutano mkubwa ambao tunakwenda kuonesha dira ya Simba Sports Club kwa msimu mpya wa mashindano 2022 2023. Mbele yenu niko na kocha mpya, kocha mtaalamu, kocha wa mpira, kocha wa maana, kocha Zoran Maki ambaye muda si mrefu uliopita tuliwatambulisha na hatimaye hii leo amewasili nchini Tanzania tayari kwa ajili ya kuja kuanza kazi yake mpya ya kuifanya Simba, ya kuirejesha Simba kwenye ubora na makali yake ambayo kila Mtanzania, kila Mwanaafrika Mashariki na kila Mwafrika anafahamu Simba ilivyokuwa. Kwa hiyo kocha Zoran naye vile vile atazungumzia mipango yake kama kocha pamoja na malengo yake. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba kocha Zoran Maki tumeingia naye mkataba wa mwaka mmoja na kuna nafasi ya kuongeza mkataba endapo atafanikiwa kutimiza malengo ambayo tumemwekea. Na malengo yetu kama taasisi yako very clear, naye vile vile ameyakubali. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba anaifanya Simba inapata ubingwa wa mataji mawili ambayo tumeyapoteza, kwa maana ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakwenda kutwaa ngao ya hisani Agasti 13. Hayo ni malengo ambayo tumewekea kwa humu ndani, lakini vile vile kwenye michuano ya kimataifa ambapo msimu huu Simba anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, tumemwambia tunaitaka nusu fainali ya michuano hiyo, naye amesema pasina shaka kama aliweza kufanya kwenye vilabu vingine atafanya hivyo hivyo akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo akitimiza malengo hayo, uongozi utaangalia namna ya kuextend mkataba wake, lakini so far haya ndio malengo makubwa ambayo tumemwekea, na yeye ameridhia na amekubali kwamba atafanya kazi kwa ajili ya kuifanikisha malengo hayo ndani ya Simba. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kambi. Wote tunafahamu muda si mrefu tunaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na pre-season, na timu yetu itasafiri tarehe 14 mwezi huu wa 7, ambapo tunakwenda katika nchi ya Misri kuweka kambi ya takriban wiki 4, na tutakuwa katika mji wa Ismailia, na insha Allah tutarejea hapa Dar es Salaam tarehe 5 ya mwezi wa 8. Hapo tutakuwa tayari tumekamilisha mpango mzima wa pre-season, na katika huko pre-season tunatarajia kuondoka na wachezaji wote wale ambao tumewasajili na wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Lakini wachezaji ambao wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, wao tutawaacha hapa hapa nyumbani, hatutaondoka nao tarehe 14. Wakishamaliza majukumu ya national team ndio wataungana na sisi huko huko Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Na tukirejea hapa itakuwa ni Simba Day, na baada hapo itakuwa ni maandalizi ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi, mechi dhidi ya watani wetu, mechi ya Ngao ya Hisani tarehe 13 ya mwezi wa 8. Kuhusiana na usajili, tumekamilisha usajili wa wachezaji wa ndani kwa maana ya kuwatambulisha. Tayari tumemtambulisha Habib Haji Kiombo, tumemtambulisha Nasor Kapama pamoja na Victor Akpan. Kesho siku ya Jumatano tunashusha mtu mwingine wa kwanza wa pili wa kimataifa ambao utakuwa ni usajili bab kubwa. Muda ni ule ule wa saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo ikifika muda huo ni waombe tu ndugu zangu waandishi wa habari, hii sio Afrika, hii itakuwa ni dunia nzima inakwenda kutikisika. Ni usajili wa mchezaji ambaye quality yake haijawahi kucheza hapa Tanzania, ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo niwahakikishie tu wana Simba ya kwamba kesho kuna balaa kubwa, na sio wachezaji wale ambao wamefeli sehemu nyingine. Huyu ni mchezaji ambaye ameprove takwimu zake, ubora wake, kesho tunakwenda kumweka hadharani. Kwa hiyo kwa upande wa taasisi, hayo ndio ambayo tulipanga kuwaambia, na kwa sasa nitumie fursa hii kumkaribisha kocha naye aweze kuzungumza mipango yake, na baada hapo Kama kutakuwa kuna maswali basi tutafungua milango hiyo. Coach Zoran, welcome.
Thank you.
Before you are the member of the press. They want to hear from you, your plans, your targets, your objective, everything from you. They are ready to hear, and this is your time.
Okay. Good afternoon. My name is Zoran Maki. I come 12 years before, come first time for the Africa, for the Angola, and I been Angola 2 times champion with 1st August and with Kabusspor. After that, I come for the Morocco. I win in Morocco with Wydad. After that, I go for the Sudan for the Hilal. I be first, but not finish the league, but also win the first round. After that, I go for Algeria, also win the champion with Belouizdad. And now I come here for Simba, and you take conclusion why I come here. Simba is the biggest club of the Tanzania. It's challenger for me because also play Champion League, because I have 56 games in the Champion League, have 2 semi-finals, 4 quarterfinals. I don't yet have the final, maybe in the future. And it's challenger for me to play Champion League one more time, because all clubs when I spoke is be playing the Champion League. And also come here to Challenger to work and be 1 year more better than last year for the Simba. Some questions?
Haya jamani, kocha amemaliza na mmesikia kwa ufupi tu madude ambayo ameyafanya huko, nusu fainali mbili za CAF, robo fainali nne. Kwa hiyo tunaposema kocha wa CAF basi ndo huyu Zoran Maki, mtaalam. Na niwaambie tu ndugu zangu waandishi, mtaenjoy ubora wa kocha wetu. Kama kuna swali lolote kwa kocha Zoran, yuko hapa kwa ajili yenu. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Hamna swali?
Coach, how are you?
Good.
Good. I want to understand if you understand anything about the transfer which Simba is making right now. Do you understand anything? Do you suggest anything?
Sorry, I don't hear good.
Yeah, I wish to understand if you understand the transfer which Simba is signing player right now. Do you understand anything? Do you suggest anything about those players have been signing contract with Simba right now?
Yes, yes, yes. I know. I be in the. I spoke with the staff of the direction of the Simba, and I said what I need for the next season.
Swali jingine jamani.
And it's not closed yet.
Umeridhika bwana? Swali jingine. Kwa Kiswahili tuta
No, this, that one.
Okay.
Mwalimu, mambo vipi?
What?
Mambo vipi? How are you?
Dizo Click kutoka Champion. My question is, you are the last coach, the last match is against the Yanga with Simba. Be defeated and at the end of the day, it be fired. And your first match is against the Yanga. How about this?
I don't understand what he speak.
Malizia swali bwana. Maliza.
What? What?
Are you ready for the derby against Yanga in a Community Shield, August 13?
Sure,
Anajibu jamani, anajibu.
When I work, the whole country have the same rivalry. In Angola, 1st August Petro, big derby, 50,000. In the Morocco, Wydad, I coaching with Raja, 70,000. Sudan, Hilal Al Merrikh, 50,000. Algeria, Belouizdad Usma, 40,000. Always you must be preparation for the derby. Also here I know it's a big derby, Simba and the Young. We have the time and we be preparation for the that game. Okay?
Kocha hilo. Swali jingine?
Coach, you have given a 1-year contract. Is it enough for you to prepare and meet the target that you have given to win the championship and then FA and to reach semi-final of CAF Champions League?
Okay, my friend. Normally, I live in the Europe. Normally, one club give the cycles 3 or 4 years for do that. But you know, I work in Africa 50 years. In Africa, you want to do no in 1 year, in 6 months. This is realistic, you understand? It's not easy, it's very difficult. Sure, one new coach, because it's first time I be in the Tanzania, but first time work in new country. Normally, coach need 4, 5 months to see the reality of the country, to see the culture, social thing of the country, to adaptation of the country. It's very difficult, but reality, it's Africa. 1 year it's good. Sometimes in 6 months, you give the chance to do everything.
Twende bana.
Coach, you have given a 4 months for the preparation of the next season. Do you think going to Misri is it enough for you, or is a good place for you for the preparation for the next season?
What? To go to Egypt?
Pre-season, is it 4 weeks? Pre-season, is it enough for you?
4 weeks? Yes. It's sure today it's different. When I be the player, it's different method, you know. Sometimes 2 months, 1 month only running, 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 running today. And you will see my whole training is open for everybody. I don't close. And you see we work with the ball, and it be sufficient to preparation to start the season.
Kadada.
Come up, come friend, you see, no problem. You are small, but
Thank you, Coach. We want to know if you have any kind of experience on Tanzania Premier League. We know you teach a lot of team there, but what is your experience? If you know anything about Tanzania Premier League, especially Simba and other teams.
I sure when I play the Champion League, I see the clubs of the Tanzania, some games who play the Champion League. I know a little about Youngs and not more too much because only Simba and Young Boys come for the Champion League. It's difficult another club, but with the time, and it's not problem. The first, when you come from one country, the first impressive, it's very important, and adaptation, it's very, very, must be more quick than normal, because 1 month you must know everything about club.
So do you think for that time you get experience by knowing all the teams?
Yes, I have experience because you know, to come to the one country, I know, sure I know something about Tanzania, the football of the Tanzania, the selection of the Tanzania, who don't have the good result last years. But I must be more quick to be adaptation of the Tanzanian football if I want to win the league here in Tanzania.
So we should wait. Thank you.
Thank you.
Mimi nina swali kwako Ahmed.
Tumalize kocha kwanza.
Unaitwa coach?
Coach, you passed in a different countries that have derbies. Can you tell us a little bit about your record on derbies?
You see, I've been in the four countries in Africa, and I win. I think.
I mean your record, I mean how many you won, how many you lost?
What?
How many derby you won and how many you lost?
The games.
Yeah, in derbies.
In the Angola, with the 1st August, I finished the league. I don't lose any time. With Wydad, I think 2 times. With Belouizdad, 1 time, and with Hilal 0. In the 4 years, 8 games maximum. With the Champion League also, because I said you, I play only 2 times
But you lost some of them.
Hawezi kukumbuka vyote.
semi-final, I lose.
Maswali mawili ya mwisho.
I try my best. You're young, but you know, Real Madrid buy the Bale, you know, more expensive transfer in the history of the Wells. And you don't play in the Real. Sometimes, you know, the new player in the one club, maybe buy 5 new players, 3 is be good, is positive work of the club. I know the adept want buy 5 players and 6 be good. It's possible. Impossible, you understand? And also the short time, yes, the short time, but we must do our best. We must do our best, and also the player must do the best. Because it's not normal to good player. I see that 2 player in the Champions League and in the Confederation Cup. But we must see what is the reason why did he score. Maybe he don't have the confidence. You understand? I be the striker. I be striker of the selection, the Yugoslavia. And the striker without confidence, you go up there, I go down.
Moja la mwisho. Mbona mengi mengi tena?
I'm here to be Simba better than last year. Simba last year be second. Better the second is.
Champion.
Simba play Confederation Cup. Better the Confederation Cup is Champions League. I don't promise we win the Champions League. I only try to first stage come for the group in the Champions League. It's important. After we come to the group, we see. Step by step. Don't come here and say no. Simba is the best team of the Africa. It's not realistic. But one of the best team is Africa, yes. It's realistic. And I know it's a short time. But you know, how explain you, in the last season in Algeria, I play 50 games in the 2 months, more than 2 months. And impossible. Many think impossible. And for me, be surprised. You understand? I come in the second round, he be 7 position, 7 points behind the first. And direction said me, you must be in the first four because play for the Confederation Cup. I said, okay, I promise I be first in the first four. But you know the Africa, when we win, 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 come second, you must promise.
Okay. The first question, how do you distinguish yourself and the other coaches which have passed Simba Sports Club? That's the first question. The second one,
What, first, how I this?
distinguish yourself with other coaches.
Okay. I know the not last, before last, Gomes, the French coach, because he worked in the Sudan and I beat him.
Sudan.
I know he do the good job here. It's not easy, good job. And always, you know, the big club, if you don't win and come for the Okay, semi-final, quarter-final, it's not good season. And sometimes not depend the only the coach, depend also the teams. We training, we do, but who is number one is player. Who decide is player. I don't cross the ball of the first post when all my strikers in the second post. They do the player. And the player, it's too much important for the job of the coach. And we depend on the players. Another one.
The difference between Tanzanian Premier League and the other league which you have passed, especially in terms of competition.
Okay, to be the honest, the Tanzanian league, it's good league, but for my opinion, similarly with the Angola league or the Sudan league, maybe Sudan league the same. But Algerian in Morocco, it little more better because not because the better team, because you have 4, 5, 6 teams who fighting always in Algeria, 8 teams fighting in the start of this season for the win the league. In Tanzania, it's like in Angola, 2, 2, 2, 3 maximum surprise the team.
Two teams.
And sure, in the last 3-4 years, you see in the last 4 years, Angola's 2 teams come for the two semifinals. This season, Petro come for the semifinals, and 4 years before, First August with me come for the semifinals. Simba 2 years before come for the semifinals. That country, the league be better, help the teams, Simba or Youngs, to come more up in the Champions League.
Thank you very much, coach, for your response.
Thank you.
Ndugu zangu waandishi wa habari, sina shaka mmeridhika na niwashukuru tena kwa kuja. Tukampe muda sasa kocha wetu apumzike, maana ndo amewasili hii leo, na sina shaka mmeridhika na majibu yake na maswali yote ambayo mmeuliza. Kama ambavyo tulisema, tunaleta kocha mwenye uzoefu na soka la Afrika. Nadhani mmeusikia uzoefu wake katika nchi mbalimbali ambazo amecheza na mazingira magumu ambayo ameyapitia katika hizo nchi na ameweza kufanikiwa. Amesema amecheza mechi 15 ndani ya wiki mbili, ndani ya miezi miwili. Hiyo ndiyo Afrika, na huku ni vile vile kuna kipindi atacheza mechi 3 ndani ya wiki moja. Kwa hiyo tayari ameshazoea hayo mazingira, kwa hiyo hatutosikia malalamiko yote kutoka kwake kwa sababu anaelewa hali halisi ya Afrika. Na hata insha mkataba anasema ingekuwa Europe angepewa miaka 4, lakini Afrika ni kawaida, mwaka mmoja, miezi 6 ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo
Only one more thing I want to say.
okay, kocha anataka kuongeza kitu hapo. Welcome.
Okay, thank you. You be too much friendly with me, and I hope in the future also be friendly when we win, when we draw, when we lost, because we are professional in the first things. Okay, thank you.
Haya, asante, na tumkabidhi, tumsimike rasmi awe mnyama coach. This is yours from now. So you can stand alone. No, only, yeah.
It's okay? And also this side.
This side, yeah.
Okay.
So jamani, asanteni, tumemaliza. Tunashukuru sana. Tarehe 14 safari ya kuelekea Misri inaanza. Kwa wale ambao watakuja airport, tukutane huko. Asanteni sana. Coach, thank you very much.
Okay. Thank you.